Katika kukabiliana na vitendo vya ujangili na ukusanyaji bora wa taarifa, askari wa Jumuiya ya Hifadhi ya Burunge WMA mkoa wa Manyara wamepatiwa mafunzo na kujengewa uwezo wa kukusanya taarifa na kumbukumbu kwa kutumia mifumo ya kidijitali, hali itakayosaidia kupunguza matukio ya ujangili.
Kwa majina naitwa Gabriel Charles, mhifadhi wa wanyamapori, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Pia ni msimamizi wa doria katika eneo hili la Burunge WMA. Nakuwa na semina ya mafunzo ya SMART katika eneo hili la Burunge yaliyowezeshwa na taasisi ya Chemchem kupitia watu wa USAID. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea askari uwezo wa ukusanyaji wa taarifa na kumbukumbu pindi wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao katika shughuli mbalimbali za doria. Tofauti na ambavyo ilikuwa awali, mtu anaweza akawa ameenda doria, kuna taarifa ambazo inatakiwa uweze kuzikusanya ili kuhakikisha kwamba kazi yako ya doria au taarifa yako ya doria inakuwa imejitosheleza. Kwa hiyo uwepo wa SMART unakutaka wewe kufanya kile kitu ambacho SMART yenyewe kama mfumo imeshaelekeza kwamba unapokuwa kwenye doria ni lazima utekeleze mambo fulani fulani ili uweze kukamilisha taarifa yako, ili hata yule msoma taarifa ya doria anapokuwa anaisoma anakuta anapata vitu vyote ambavyo vinafanyika katika uwanja wa field, kumrahisishia yeye kutunza kumbukumbu zaidi. Mfumo wa SMART unatuelekeza kwamba labda kuna maeneo ambayo askari wamekuwa hawatembelei kwa muda mrefu au kwa kipindi fulani. Lakini uwepo wa SMART, unapokuwa unatumia mfumo wa SMART, kuna maeneo baada ya kuwa umepata zile coordinate zinakuonyesha kwamba eneo fulani linatembelewa kwa muda mrefu au eneo fulani lina muda mrefu halijatembelewa. Kwa hiyo kama doria inaweza ikakuelekeza sasa kwamba kulingana na ukusanyaji wa taarifa zetu kupitia mfumo wetu wa SMART, kuna eneo fulani inaonekana wiki hii nzima askari hawajatembelea. Kwa hiyo inabidi eneo hilo lifike. Kwa hiyo kwa mafunzo haya sasa itatusaidia kuonyesha kwamba maeneo yote ambayo tunayasimamia na kwa kutumia huu mfumo wa SMART tunayatembelea kwa wakati wote, kwa sababu ni taarifa ya kila siku. Tutaangalia labda eneo la mashariki wiki hii nzima askari hawajapita pale. Kwa hiyo mkuu wa doria ataelekeza doria katika eneo lile. Eneo la magharibi askari wameenda sana, lakini hatuna taarifa yoyote ya ujangili. Kwa hiyo inatusaidia kuangalia kama tunaelekeza nguvu sehemu moja na hatuna matukio, basi tunaelekeza nguvu sehemu nyingine ambako tunaamini kwamba tutapata taarifa sahihi za ujangili. Kwa hiyo katika mafunzo haya sasa, kwa kutumia hivi vifaa vya SMART, itatuonyesha sasa kwamba kwa kutembelea maeneo yote kwa kutumia jira nukta inaweza ikaturahisishia pia kupunguza masuala ya ujangili, kwa sababu maeneo yote tutakuwa tunazunguka kwa kipindi kifupi.
Kwa majina naitwa Martin Mng'ong'o, ni meneja mradi wa mradi unaofadhiliwa na USAID Tuhifadhi Mali Asili. Kwa sasa hivi tunaendesha kozi ya SMART ambayo hii imelenga kwa Joint Patrol, ambayo kikosi kazi chetu kinahusika na TAWA pamoja na watu wa District Council ambao kazi yao kubwa ni kulinda hifadhi hii ambayo iko katika korido ya Burunge. Kwa hiyo katika training hii ambayo itakuwa imefanyika kwa siku 4, inaojengea uwezo watendakazi katika kuweza kufanya uwindaji na utunzaji mali asili kwa njia ya dijitali, ambayo tutatumia mfumo huu katika kufanya doria na kuweza kujua maeneo hatarishi na kuweza kuwadhibiti majangili kwa njia ya SMART. Hayo ni mafunzo ambayo yametolewa kuanzia juzi kwa kushirikiana na wakufunzi mbalimbali ambao wadau wetu wameweza kujifunza na kupata somo hili na kuelewa, na sasa wanaenda katika hatua ya vitendo ili kuweza kuimarisha na kuunganisha mfumo katika kompyuta na tuweze kuweza kumonita maeneo yetu haya na kuweza kulinda uhifadhi pamoja na misitu pamoja na wanyama.
Naitwa Lucas Juna, ni mwanafunzi katika masomo haya ya semina ya matumizi ya smart katika masuala mazima ya kazi za doria. Tumejifunza mambo mengi, na mambo ambayo tumejifunza ni pamoja na namna ya kurekodi taarifa zote za shughuli za doria tunapokuwa field, lakini pia tumeona Inatupa urahisi mkubwa wa kutokutumia makaratasi mengi na kupunguza au kukomboa wakati tunapokuwa katika maeneo ya kazi tukifanya shughuli zile za uhifadhi. Na kwa sababu hiyo tumefurahia mafunzo haya kwa sababu yamerahisisha kazi kwa kiasi kikubwa, lakini pia taarifa zinaenda kwa wakati na zinafika kama zilivyohitajika kufika katika ofisi na wizara au ofisi zenye mamlaka yanayohitaji taarifa hizo. Kwa hivyo kwa kweli sisi kama askari tumefurahia mafunzo haya kwa sababu ni yana teknolojia, ni ya kisasa, ni namna ya utumaji wa taarifa ya kisasa kuliko ambavyo tulizoea kuandika, na wakati mwingine kulikuwa kuna kupoteza kumbukumbu, lakini kwa sasa kwa mafunzo haya ya smart tumeona jinsi ambavyo tunaweza tukishaingia katika majukumu yetu tunaweza tukaona manufaa makubwa na tutakuwa na ufanisi mkubwa hapo baadaye.
Majina naitwa Makarius Gisbert Haule. Mimi nafanya kazi katika shirika la Fred King Conservation Fund. Ni katika kitengo cha GIS and mapping pamoja na masuala ya reporting. Na kwa upande wa reporting, tumegundua hiki tuseme ni mfumo ambao unaitwa SMART. Na mfumo huu unatumika kukusanya taarifa za ujangili pamoja na wanyamapori maporini. Na mfumo huu unatumia kompyuta pamoja na simu za mkononi. Kwa kule porini taarifa zinakusanywa kwa kutumia simu za mkononi na taarifa hizi zinatumwa ofisini, na yule mtu ofisini anazipata taarifa hizi kwenye kompyuta. Na mfumo huu unafanya kazi kwa kukusanya taarifa kwenye simu na kuzihifadhi na baadaye kuzituma taarifa hizi kwa kutumia internet. Lakini mfumo huu unaweza kukusanya taarifa na kuhifadhi bila kutumia internet, lakini itahitaji internet pale tu ambapo taarifa hizi zitahitaji kutumwa ofisini. Mfumo huu tumeona una faida sana katika uhifadhi pamoja na shughuli za kupambana na ujangili, kwa sababu mfumo huu unarahisisha ukusanyaji wa taarifa pamoja na uhifadhi pamoja na upembuzi yakinifu wa taarifa za ujangili. Hivyo mwisho wa siku mfumo huu utawezesha mashirika pamoja na wahifadhi kugundua na kupata taarifa nyingi zinazohusiana na wanyamapori na kusaidia pia kujua mienendo ya wanyamapori pamoja na mienendo ya ujangili. Upembuzi wa taarifa hizi mwisho wa siku utasaidia kujua ni maeneo yapi yanayoathiriwa sana na ujangili na ni namna gani ambavyo wahifadhi kama wahifadhi wataweza kukabiliana na ujangili.